Nataka hapa niseme kwamba kwa wale wanaofanya kazi ya uvuvi, ukuzaji wa viumbe maji, lakini pia wachakataji wa mazao ya uvuvi, fanyeni kazi kwa nguvu sana. Soko la mazao haya liko kubwa duniani. Inatarajiwa kwamba idadi ya watu duniani itaongezeka kufikia bilioni 9 ifikapo mwaka 2030. Lakini idadi hiyo itakwenda kuongezeka zaidi kufikia bilioni 10 na mwaka 2050. Kwa maana hiyo inatarajiwa vile vile kiwango cha utumiaji wa mazao ya baharini yatakuwa kutoka kilogramu au yamekuwa kwa sasa hivi kutoka kilogramu 10 kwa mtu kwa mwaka ulaji kwa dunia nzima. Hii ni wastani wa dunia nzima. Inakisiwa kwamba kila mtu miaka ya 1990 tulikuwa tunakula kilogramu 10 kwa mtu kwa mwaka. Lakini kufikia mwaka 2010, miaka hiyo, ulaji wa samaki umekuwa kufikia kilogramu 20 kwa mtu kwa mwaka. Sasa inakisiwa bila shaka kwamba kiwango hicho kitaendelea kukua. Matumizi ya mazao ya baharini yataendelea kukua kama alivyosema hapa waziri kwamba ni sehemu moja ya lishe inayotegemewa duniani. Sasa kwa maana hii soko la mazao ya uvuvi lipo la kutosha duniani kote. Kwetu sisi Tanzania kama taifa, tujipange vizuri tuweze kutumia fursa ya soko hilo kwa kufanya uzalishaji zaidi unaofuata kanuni bora za uzalishaji na uchakataji wa mazao hayo, ili tuwe tuna soko kubwa duniani na Tanzania ingie miongoni mwa nchi zinazoweza kuuza mazao ya baharini kwa kiasi kikubwa. Niwaombe sana ndugu zangu, pateni kanuni zote za uzalishaji, usafi na mambo mengine, ili tuweze kusafirisha kwa wingi kama tunavyosafirisha sasa, lakini idadi iweze kuzidi zaidi.
Nukta TV.